Habari za jioni ndugu mtazamaji wa DTV, zifuatazo ni dondoo za habari na matukio mbalimbali jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa, karibu. Kutokana na ahadi walizopewa wahanga wa mafuriko ya Jangwani na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kujengewa nyumba na kupewa hati za viwanja, ahadi hiyo imegeuka stori ya sintofahamu kati ya waandamizi wa manispaa ya Kinondoni na wakazi hao wa Mabwepande. Kwa habari zaidi tuungane na mwandishi wetu Emmanuel Edward.
Utofauti ya huku tunastirika na masuala nini ya mvua, lakini kwa maisha kipato huku ni kigumu, tofauti na tulikotoka. Utafutaji yani huku mgumu, na ndio maana wengi wamekimbia wamerudi mjini. Unaona? Sasa kwa sisi tuliokomaa ndio hivyo tena, ndio tumekomaa, kina timu yake hatujui itakupo vipi.
Na maisha magumu kishenzi. Sina kazi, sina kibarua, sina mtu aina yote wa kunisaidia zaidi ya kusubiri serikali.
Pamoja na juhudi kubwa za jeshi la polisi nchini Tanzania kutoa elimu kwa waendesha pikipiki za miguu miwili ali maarufu bodaboda, elimu hiyo inaonekana haijafanya vizuri kwa waendesha bodaboda hao baada ya ajali kuendelea kuongezeka siku hadi siku. Lakini waendesha bodaboda hao wametoa sababu ambazo zinasababisha ajali hizo kuendelea kila siku. Tuungane na mwandishi wetu Steven Mapunda.
Ndo kama kawa tu. Watu naendesha tu msoto msoto, ndo hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje? Maisha yenyewe ndo jinsi yalivyo. Sheria kama unavyodai, kama inabidi uendeshe pikipiki wakati umevaa viatu, umevaa suruali ngumu kidogo na uvae elementi wewe ushatimia, lakini kwa huko kitaani huko huwezi kutekeleza hayo mambo yote.
Unajua, kwa mfano nikiwa barabarani kwanza najiamini, kwa sababu kuna sheria kidogo tumeenda shule. Umeona eh? Sheria za barabarani tumefundishwa, ukiendesha bodaboda uwe na leseni, pikipiki iwe imetimia, abiria awe amevaa kofia na wewe umevaa kofia. Hapo askari atakapokukamata miss, atakuwa huyo ana lake jambo.
Kwa wakazi wote wa pwani ya bahari ya Hindi kuanzia Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Mtwara na Lindi, wanahimizwa kuongeza kipato chao kwa kutumia zao la mnazi kwa kuongeza kipato chao, kama kijana huyu alivyotumia fursa hiyo kujiongezea kipato zaidi. Kwa habari zaidi tuungane na mwandishi wetu Yasin Omari aliyopo Lindi.
Kwa siku viroba kama original naweza nikala viroba 6, kama vile vya konyagi naweza kala viroba labda 7 8 hivi. Sababu kidogo vile vya original vile vikali sana.
Asante sana kwa kuangalia dondoo hizi za habari kutoka jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa. Tuungane tena saa 12 kamili za alasiri kupata dondoo za habari zitakazosomwa na Cedric Peter Mdalila hapa hapa DTV. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa.